Huwezi amini mganga Mwakatobe. Pili alichokifanya ndani ya nyumba yangu mimi sijapendezwa nacho. Riziki aliyoleta nyumbani kwangu imepitia mikononi mwa msichana wangu mimi wa kazi. Na makubaliano ya riziki zile zisipitie kwa mtu mwingine bali zipitie kwenye mikono yangu mimi. Kwa nini Pididi kafanya hivyo?
Hey, wewe Pididi amekuja tena anamfuatilia msichana wako wa kazi. Mama, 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 mama. Pididi anashindwa kufanya kazi, anaendekeza umalaya. Mimi hiyo tabia siipendi. Hichi anachokifanya inabidi adhibiwe. Ngoja tumwadhibu. Pididi, Pididi, nakuita njoo, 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 njoo. Wewe kibwengo, kwa nini unashindwa kufanya kazi? Wewe nakutuma kazi, unahangaika na mademu tu, unaendekeza umalaya. Huo ni ujinga, ni uzembe. Kwa nini unamfanyia vitu vya ajabu yule binti? Wewe nimekutuma kazi ya kumtajirisha huyu, lakini unamfukuzia mfanyakazi wake. Kwa nini?
Mkuu, yule msichana wake wa kazi ana nyota ya pesa. Endapo tutamtoa kafara, tutapata hela nyingi sana.
We, ana nyota ya hela.
Kweli mkuu,
Mama, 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 huo utajiri huo. Huyu akisema kitu anasema ukweli. Huyu ana jicho la tatu. Wewe inabidi tumuue huyo mfanyakazi, tumtoe kafara upate utajiri.
Sikiza kwamba mganga Mwakatobe. Pididi ananiongopea.
Huyu ana jicho la tatu. Sema ulioni tu. Ana jicho la tatu, mimi naliona jicho lake la tatu. Sawa? Msikilize. Huyu ndo Pididi. Akisema amesema.
Lakini sasa Pididi unanikisha mimi vipi? Kwa atakuwa bilionea mara moja hapa Tanzania?
kina uhakika ndani yake. Endapo tutamtoa kafara, tutapata pesa nyingi sana. Nadhani umenielewa.
Sawa mkuu, mimi nimekubalia Pididi ombi lake.
Tena hilo zoezi linatakiwa lifanyike usiku, usiku wa manane.
Usiku. Usiku wa manane.
Sawa. Nashukuru sana.
Umekubali?
Ndio nimekubali.
Basi tutalifanya.
Mkuu, haina budi mimi naenda.
Kama kalambwanda, kama kalambwanda. Oi, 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 oi. Jini Pididi limeenda kufanya kazi yake.
Sasa nikwambie kitu. Nimekubali maneno yako.
Utajiri umeupata.
Sawa. Nitakushukuru sana.
Na wewe unataka uwe na jicho la tatu?
Asitaki jicho la tatu.
Utaki jicho la tatu?
Sitaki.
Unaweza ukaenda.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Kwani umeamua kutoka chumbani kuja kulala hapa? Tena umeamua kuchukua mpaka mto. Hebu niambie, kwani shida ni nini?
Mimi nadhani unakijua kitu ambacho kimeleta kulala hapa sebuleni. Kwa sababu wewe umekuwa ni msumbufu sana kitandani. Mpaka nimeamua kuja kulala hapa. Kwa sababu naepuka usumbufu wako.
Sawa mume wangu. Naomba nikuahidi kitu. Kuanzia leo hii sitakusumbua tena. Yaani nakuahidi na kuahidi na kuahidi tena. Sitakusumbua tena. Sitotaka chochote kwako mpaka utakapoamua mwenyewe kunipa. Sitakusumbua tena basi, niangalie. Hata kuniangalia utaki. Lolote kudeka tu. Sikusumbui tena, basi tukalale ndani.
Sawa, utanisumbua.
Sikusumbui. Au mimi nilale chini ulale kitandani?
Hapana, ila napenda kuishi maisha ya kukubaliana kitu. Na sikupingana. Kwa hiyo kama uko tayari twende tukalale. Ila sipendi usumbufu.
Nakuahidi wala kukugusa sitokugusa.
Hili shamba lote ni utawala. Wewe inatakiwa uwe unakuja kusimamia mizukule, na mizukule yote hakikisha inalima shamba lote hili. Utawala ni shamba langu, hakikisha mizukule yote inalima, sawa? Umeiona hiyo miwa inahitaji kupalwa, na wewe ndo wakupala miwa. Uko tayari kwa ajili ya kupala miwa? Nafurahi kipenzi changu. Hakikisha mizukule inalima na muda wa kuvuna wanavuna vizuri. Raha ya uchawi, yaani shamba kubwa wanalima wengine, wewe unakuja kuvuna mavuno tu. Na hii miwa ukiamua unapalamiwa, sawa? Unataka kupalamiwa, uwe unapalamiwa kila siku.
Nyimbo.
Hakikisha wanalima vizuri. We vipi?
Vipipi na vibiskuti.
Mbona unaniingilia kwenye anga zangu? Kidevu kako na godoro.
Na we kidevu kako na sambusa. Yaani blaza Mwakatobe unajifanya mganga kumbe mchawi. Alafu nimekudele, nimekumanya, nimekugeti. Yaani blaza usumbui.
Mimi Alwatani, mimi utawala muda wowote nafanya jambo langu, hakuna wa kunikatiza.
Alafu nikwambia kitu cha msingi na cha sekondari. Wewe unitishi. Yaani wewe kunitisha unitishi. Wewe unawatesa sana wanadamu. Kwa nini? Mpaka mchana unawanga. Kwa nini?
Unaashwa, una hamu ya kukunwa.
Eti?
Kwa nini unanifuatilia kwenye anga zangu?
Sawa.
Kwa nini unanifuatilia? Haya, toka. Kwenda. Kwenda.
Unitishi bana wewe.
Nitakufanya kitu kibaya. Kwenda. Bwege we. Mke wangu huyu usimwache hivi hivi, lazima leo usiku afinywe na wachawi wa himaya hii, sawa?